Two successive KPL draws.
Ambapo mashabiki wamefika kwa wingi kabisa, vijana wa Gor Mahia ambao wanakutana hapa na timu ya vijana hawa wa Oserian ambao hawa wanatoka katika upande katika upande
So hopefully this afternoon the fate will be different. The match officials just leading the two teams onto the pitch. The goals have dried out, but interesting, Oserian have had a very impressive record in the second half of the league.
Ameweza kufunga mabao mawili hadi sasa katika ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, na ni mchezaji ambaye kwa hakika anategemewa ni vipi huyu kijana kwa jina Kevin Omondi.
That's in the position half, so taken by Oserian. Amayo plays it back to Baraza.
hapa. Kama vile vile kama unavyoona mtazamaji kwamba timu ya Gor Mahia wao na karibu mechi 10 ambazo kwa kweli hawajashindwa hata moja.
Osama the captain. We haven't seen his marauding runs, but a poor pass from Osama.
Wanaingia kwenye lango Salum anakwenda kule Rama, Rama kwenda Rama, piga chenga nyingine nzuri kabisa, piga cha Rama Salum kwenda bado kucheza kule Rama.
Now a chance for Rama Ali. Has been missing. Still Ali, trickery. Oh, Ramadan.
Anaitwa Viera huyu Anthony Teddy Akumu, mzaliwa kutoka kule sehemu za Karachuonyo, kawachilia fataki lakini wapi itakwenda Mafyongo.
Ball to Sserunkuma, who sent ball to Anthony Akumu. But Oserian has to be careful the way they have that confidence in possession is not helping them because they are making mistakes in that box.
Wanaenda pasi moja nzuri kule, unaingia kwenye lango kule Sserunkuma, kaba kabisa kwenye Moses.
Danny Sserunkuma finds Moses Odhiambo. Odhiambo just floats it into the box and the header just over the bar.
Cross moja nzuri kwenye lango kule, wanajaribu kuunganisha pale tena pale ngoma itoka nje pale. Cross moja nzuri anatiliwa kutoka nje na kwa pale ni goal kick.
Kevin Omondi knows he was close. So Gor Mahia upping the tempo.
Tari moja kwa dakika 17, cross moja nzuri anawacha pale kwa mchezaji hatari.
They've had enough of Oserian in this game. But just from the setup by Moses Odhiambo puts it, but Anthony Okumu, I'm sorry, Kevin hasn't seen the chances
Dan Sserunkuma kushirikiana na Moses Odhiambo, cross moja mufti, piga kwa kichwa pale Kevin Omondi, lakini
Refa anapiga kuonesha kwa mkono, kwa kweli mtazamaji ndio anakuta kwamba mchezaji pale anakataa.
yet so far. Wellington Murai looking for Obai. Obai just stuck on that left flank. Finds Mohamed Aziz.
Wanaingia kwenye lango kule Oserian, cross moja nzuri kwenye lango kule, lakini tena ngoma inakataa na kwenda tena kwenye lango bado.
Aziz Angoyo, crossed by Aziz, but the strong header from Mosoti. But a chance now for Oserian.
Fupi fupi tu wanafanya vijana hawa wa Oserian.
Can they just return that ball into the Gor Mahia box? Gor Mahia falling back in numbers. You can see the number of green shirts.
Wanajaribu kuingia kwa kupiga chenga nyingine fupi fupi tu.
But Oserian still a short Jerry Onyango very steady in that goal.
Bwana ya goalkeeper tena kamata. Shambulizi moja nzuri wanafanya vijana hawa wa Oserian.
Panic for Gor Mahia, but they recover it to Joseph Njuguna.
pamoja na Misiko Edwin.
Njuguna long ball, looking for the attack in the form of Moses Odhiambo.
Haya, ndefu moja nyingine huku. Tunakuja kule Moses.
Moses Odhiambo does well.
Moses Odhiambo.
Keep that ball.
Moses
Mchezaji wa kutegemewa sana, lakini zaidi ya yote refa hapa huyu Tom Onyango anamlisha kadi
Look at us play on Njuguna here.
Well, this referee Tom Onyango showing that discipline is going to be key in this game.
huyu kijana Edmund Murai kadi ya njano, na ni tatu hadi sasa kwa upande wa Oserian, manake amepewa Murai na huyu Ochieng
The header cleared by Murai, but not enough.
wanaenda piga goalkeeper kule kule kule
Shot, but oh, he spills it, and a goal! First goal to Gor Mahia, and it is Rama Salim. Logarusic applauds a mistake by George Ochieng, spilling that cross into the box.
wanapata bao pale sasa hivi dakika 28 pale. Rama Salum hapa.
The Green Army celebrate.
Rama Salim pale.
Ramadan Salim gets his 10th goal of the Premier League.
Maana goalkeeper ulimtoka pale, huyu goalkeeper pale George Ochieng ulimtoka mikononi pale baada ya kupiga mtoro kule, mtoka mikononi goalkeeper huyu George Ochieng, na alikuwa mwepesi kabisa pale kile Rama Salum anapachika bao pale, bao lake pale la 10.
So Gor Mahia, according to script, in the 28th minute, taking the lead. The first goal coming through that deadly lethal striker, Ramadan Salim. What a moment for Gor Mahia.
Well, what a shot here, but George Ochieng spilling it here, and a gift here to Rama Salim.
kuachilia fataki nasio, lakini namna gani yule mshenzi kwa jina Rama Salim, sio tu kwamba ni mshenzi kwa ushenzi wasemavyo Waswahili, bali ni mshenzi kwa mchezo bora.
He just followed that, the proceeding here, and waiting for the ball, and what a tap.
Namna gani Rama Salim ndosha polepole na kuweza kujaza ndani ya wavu.
And goal number 10 for Rama.
Pia vile vile ni kiungo kwa upande wa timu hii ya Gor Mahia.
It's his way as Joseph Njuguna will go and sit on the bench and seek further treatment for his injury.
Ali Abondo anaingia kama kiungo kwa ajili ya kuchukua nafasi ya huyu kijana Njuguna ambaye kwa hakika ameumia na kana kwamba anauguza jeraha la goti baada ya
But as has been the custom, Gor Mahia making a substitute in the first half. Now, Rama is the color that Gor Mahia fans bring to any game.
Sasa ni kipindi cha pili, kipindi ni Dar es Salaam. Kama unakuta mashabiki nacheza kwa kweli pale George Ochieng.
Different. Now, Akumu looking to build up for Gor Mahia.
Haya, wanagusa gusa tena hapo tena Moses Odhiambo.
Moses Odhiambo. 7 minutes of play.
Moses Odhiambo tia wewe mbele kule.
Odhiambo does find Gor Mahia leave their home ground today with all 3 points safely in the bag.
Ngoma ile mtazamaji, wanaanza tena nyuma Wayembe tena kule kwenye lango ni vijana hawa wa Oserian kwa kweli, ambao kwa kweli mimi naweza nikasema tangu coach na Momolo ambaye amepiga magoti pale kwamba mambo namna gani, maanake amejaribu sana kijana huyu kwamba yeye maanake sasa hivi leo kapata goli lake na
Oserian desperate. Sami Onyango knows these are tough times. Tough times call for desperate. They don't want to be made the mickey by